Bwana Yesu akubariki sana rafiki yangu mpendwa. Nina ujumbe mzuri ambao Mungu ameweka ndani mwangu kwa ajili yako kwa mwezi huu wa 9. Mambo ambayo Mungu atayafanya katika maisha yako katika mwezi huu wa 9. Ninakuhakikishia kwamba ukiamini na ukitimiza haya mambo ambayo Bwana anayasema, utaona haya mambo kwa macho yako, utayaona, utayagusa, utayashika kwa mikono yako, mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kufanya katika maisha yako kwa mwezi huu wa 9, mwezi huu Septemba mwaka 2022. Kitu cha kwanza ambacho Bwana anasema ya kwamba ukimuweka kwa nafasi ya kwanza kwa maisha yako, ukimuweka namba moja, ukimfanya Mungu kuwa namba moja kwenye maisha yako kwa mwezi huu wa 9, anasema mahitaji yako yote atayajibu na atafanya uwe chemchemu ya ufunuo. Yaani watu wataona kwamba kwako ndo wataonea mazuri. Kila mtu atatamani kwamba awe kama wewe, kama utamfanya Mungu kuwa namba moja katika maisha yako kwenye mwezi huu wa 9 2022, utaona mambo. Kitu cha pili, Mungu anasema heshimu baba na mama, heshimu wazazi wako. Heshimu wazazi wako wa kiroho, mchungaji wako. Anasema heshimu hata bosi wako, heshimu kiongozi wako, heshimu rafiki zako, heshimu watu wanaokuzunguka, sababu ukifanya hivyo Mungu anasema atafanya utele uje kwako, yaani atakujazia mema, atakujazia baraka, utapata favor sababu ya kuheshimu wazazi na kila mtu ambaye anakuzunguka. Utaona favor ambayo itakuwa juu yako. Ukihitaji kibali, ukitaka kibali katika mwezi huu wa 9, Bwana anasema heshima tu, heshima. Jambo la tatu ambalo Bwana anaenda kutenda katika maisha yako, anasema ukiwasamehe wote waliokukosea, haijalishi wamekutendea mabaya kiasi gani, haijalishi umeumia kiasi gani, lakini ukiwasamehe, Bwana anasema mbingu itafunguka kwa ajili yako. Anasema furaha yake itakuwa ndani mwako. Yaani utasikia furaha, utasikia mbingu kufunguka kwa ajili yako, na mahitaji yote ambayo umeombea kwa muda mrefu sana, na magonjwa ambayo yanakutesa mpaka sasa, inawezekana ni sababu ya kinyongo fulani ambacho kiko ndani mwako. Bwana anasema ukisamehe na usamehe katika mwezi huu wa 9, mbingu zitafunguka juu yako katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ambalo Bwana anasema nikuambie, anasema kama utaamua kufanya maamuzi ambayo yana msingi wa neno lake, kufanya maamuzi ambayo ni ya mapenzi ya Mungu, anasema atakusaidia tena kuweza kuyachukua maamuzi mazuri katika mwezi huu wa 9, na itakuwa maamuzi ambayo hata watu wote watakupinga wewe. Kile ambacho wewe utaamua kukifanya kitakuwa best kwa maisha yako na kwa ajili ya familia yako na hata kwa ajili ya dunia nzima, kama utaamua kufanya maamuzi ambayo yamejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu katika mwezi wa 9. Jambo la mwisho ambalo Bwana anasema atalifanya kwenye maisha yako, anasema ukiamua kumheshimu kwa mali zako, kwa pesa zako, kwa vyote ambavyo amekufanyia, ukiamua kumheshimu na kumrudishia shukurani kwa njia ya sadaka, Bwana atafanya kwamba usipungukiwe na kitu chochote. Atajibu mahitaji yako ambayo umeombea kwa miaka mingi. Mungu ana uwezo ya kufungua na kujibu kwa mwezi huu mmoja, kwa siku moja, kwa dakika moja. Mungu anaweza ukimjaribu na kumheshimu kwa njia ya mali zako. Bwana kubariki na Bwana atimize kile ambacho amelisema. Kama utatii na kuheshimu na kufuata haya maagizo, acha Yesu Kristo akutendee kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mimi naitwa Bienvenu Wanzire, ni mtumishi wa Mungu kwa neema yake, na ninakupenda sana. Ninakusihi kabisa usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kama bado hujafanya hivyo, na kufollow pia kwenye page zangu kwenye Instagram, Facebook, TikTok. Ninakuomba kabisa uweze kunifollow ili uendelee kupata baraka za Mungu. Bwana Yesu akubariki sana, ninakupenda. Amen.